Karibu tena. Watu wawili wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Tigoni baada ya kufyatuliwa risasi na majambazi mjini Kimende, kaunti ya Kiambu, baada ya lengo la majambazi hao kutaka kitita cha shilingi milioni 2 kufeli kufanikiwa. Mfanyabiashara mmoja alitekwa nyara kwenye barabara ya Lang'ata jijini Nairobi na majambazi hao kisha kupelekwa katika barabara kuu ya Nairobi Naivasha na kufika mjini Kimende. Watuhumiwa walitaka mfanyabiashara huyo kutoa kiasi hicho cha fedha kutoka kwenye akaunti yake ya benki, lakini mfanyabiashara huyo akafahamisha wakazi kuwa alikuwa hatarini, ndipo akafyatuliwa risasi. Aidha, rabsha zilipozuka, mmoja wa wakazi waliojaribu kumwokoa mfanyabiashara huyo pia alifyatuliwa risasi. Wananchi waliojibu wito baada ya ufyatuaji wa risasi walijitokeza kwa wingi na kuwashambulia majambazi hao.
Mimi na mawe yangu nikaweka chini na nikamwambia asinigonge. Sasa mimi nikajaribu kujitetea, maana niko peke yangu. Vile tu alijaribu kunigonga, hiyo risasi haikuwa inatoka. Sasa ndio watu waliona hivyo wakakuja, mmoja akampiga na mawe kwa kichwa akaanguka, na sasa mimi nikapata nguvu, tukaamuka, tukamshika na tukanyang'anya bunduki. Kabla sasa tumpige vizuri hapo, polisi wakakuja wakachukua bunduki na wakaangalia, ikakuwa sawa, lakini haikuwa na risasi ndani yake.
Hao wawili wamefungiwa na lori moja ya huku na mmoja akatoroka kwa mguu, na watu wakapiga mayowe, na wananchi wa Kimende wakaonyesha umoja wao na wakamkimbiza na wakampiga kabisa ili iwe funzo.
Maofficers waliweza kuichukua hiyo bunduki ambayo hao wakora walikuwa nayo, ambayo ilikuwa imenyang'anywa hao wa majambazi, na walipoichukua sasa wakaenda nayo for more investigation.
Chama cha Wiper kimefanya mabadiliko katika uongozi wa bunge la kaunti ya Kitui. Wiper kimemwondoa kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti Harrison Maluki kutoka wadi ya Mwingi na kumkabidhi mamlaka hayo mwakilishi wa wadi ya Chuso Munyoki Mwinzi. Chama hicho pia kimemwondoa kiranja wa bunge la kaunti ya Kitui walio wengi na kumpa mamlaka hayo Daniel Ngoima, mwakilishi wadi wa Kitui Township, kushikilia wadhifa huo.
We have had a leadership in the last 1 year, which has done not quite well, but not quite bad. But the Wiper Party decided to have some changes in the leadership. So I wanted to call upon each and every elected member of Kitui County Assembly, whether independent or small party, to fully support our new leadership of John Munyoki Mwinzi as the majority leader and Daniel Kimanzi Goima as the new chief whip.
Vile tumefanya mabadiliko si kwa sababu tulikuwa na kuchukia mtu mmoja ama watu wengine, ni vile tuliona kazi haikuwa inaenda vizuri, na tukaona kuna vita kidogo kidogo, na tukaona hiyo itasababisha kusoroteka kwa chama chetu cha Wiper. Kile ni namba 3 Kenya mzima.
Sisi kama viongozi wa Wiper, kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kuleta heshima katika bunge, kwa sababu tulikuwa tunataka tuwe pamoja, tufanye kazi kama ndugu moja. Na vile vile ile ya muhimu sana, tulikuwa tunataka kuangalia vile tunaweza tukafanya kazi kwa umoja na undugu na zile vyama zingine za karibu. Kwa hivyo tunataka kushirikiana na vyama vile vingine vyote, tuwaonyeshe kwamba katika bunge la Kitui tutakuwa pamoja, tutafanya kazi bila vita. Hatukuingia kusema tunataka kuja kuleta kisasi ama nini, tunataka kuleta marekebisho.
Na kaunti ya Kilifi imezindua mpango mpya katika sekta ya utalii unaolenga kuongeza idadi ya watalii kutoka 39,000 wa sasa hadi 500,000. Mpango huo kwa jina Kenya Riviera ni mfumo wa dijitali utakaotumika kutangaza kimataifa bidhaa za kipekee za utalii zinazopatikana katika kaunti ya Kilifi kwa ulimwengu kama kivutio bora cha utalii. Mamia ya wadau kutoka sekta hiyo pamoja na viongozi wa serikali walihudhuria uzinduzi huo uliofanyika katika Malindi Golf Country Club. Wakati wa sherehe hizo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alifichua kuwa safari ya kuifanya Kilifi kuwa Riviera ya Kenya inachukua juhudi kubwa, kwani lengo lao ni kuongeza idadi ya watalii hadi 500,000 kila mwaka.
Very much looking forward to seeing the new product, which will be part of what we are planning later this year, the Uganda-Kenya Coast Tourism Conference. And we hope that the new product will encourage more Ugandans to come to Malindi and Kilifi. Uganda is a very important market for Kenya, and I encouraged him to sell Kilifi more in Uganda so that we get more of the Ugandans coming to Kilifi to enjoy the attraction. So I will also help in selling this product to Uganda because Kilifi indeed being a Riviera, I very much want Ugandans to come and enjoy this product.
As we market Kilifi as a Kenyan Riviera, we invite you to join us on this incredible journey. Whether you seek relaxation on our pristine shores, adventure in our lush forests, or cultural enrichment in our vibrant communities, Kilifi offers it all. We are committed to providing a world-class experience while preserving the natural beauty and cultural heritage that make our county unique.
Na maandalizi ya tamasha la 21 la utamaduni la Lamu yamepamba moto, huku waandaaji wakikadiria kuwa ndilo kubwa kuliko zote ikilinganishwa na zile za awali. Tamasha hili huonyesha kwa kawaida urithi wa kitamaduni wa Lamu na kwa miaka mingi imekuwa kivutio kikuu cha watalii humu nchini na kimataifa. Gavana wa Lamu Issa Timamy amesema sherehe hiyo inatarajiwa kuandaliwa kuanzia Novemba 30 hadi Disemba tarehe 2 na kufichua kuwa wanatarajia itakuwa bora zaidi kuliko mwaka uliopita. Gavana Timamy amesema mwaka huu kutakuwa na shughuli zaidi ikiwemo soka ya ufukweni kwa kuwa takriban vijana watatu wa Lamu wako katika timu ya taifa ya kandanda ya ufukweni ya Kenya.
Tukajiuliza sasa na venye tumegain weight na tunataka ku lose weight na hata hatujui mahali kule kunaitangwa ati Slim Possible inaendangwa wapi, juu tunaonanga kwa TV watu wanaenda Nairobi na hatuna pesa ya kwenda Nairobi. Sasa tukaambiana tunaweza anza kikundi ya kufanya mazoezi.
Tulisema tuanze hii kikundi sababu at least miili yetu iwe na afya, na tunataka tumobilize wamama wale wengine waungane na sisi ndio tuweze kuendelea, tuwe na afya nzuri. Maugonjwa kwanza hiyo iwe kando na sisi, na tuwe timu kubwa ambayo tutakuwa tunaenda kucheza na wale.
Naam, wanawake wenye umri zaidi ya miaka 50 kule Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, sasa wameanza kushindana kwenye michezo ya soka kwa madhumuni ya kujiweka sawa kiafya na kufukuza magonjwa yanayoletwa na uzee. Wanawake hao 15 hukutana katika uwanja wa shule ya St. Anne Academy kila Jumatano kwa mazoezi na kisha kushiriki katika mchezo wa soka kwa takriban saa 3. Rose Mtema ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake hao anasema wazo hilo liliwajia baada ya wao kugundua wameongeza uzani wa kilo zao na soka ni njia mojawapo ya kupunguza uzani huo na kudumisha afya yao.
So nikipiga makofi una turn, eh? Nikipiga tu makofi una turn, eh? Haya, twende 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 twende. Haya, turn. Haya, twende hivyo.
Uko tukana namo. Tukana gũkũ thĩinĩ namo ĩ.
Tukajiuliza sasa na venye tumegain weight na tunataka ku lose weight na hata hatujui mahali kule kunaitangwa ati Slim Possible inaendangwa wapi, juu tunaonanga kwa TV watu wanaenda Nairobi na hatuna pesa ya kwenda Nairobi. Sasa tukaambiana tunaweza anza kikundi ya kufanya mazoezi.
Tulisema tuanze hii kikundi sababu at least miili yetu iwe na afya, na tunataka tumobilize wamama wale wengine waungane na sisi ndio tuweze kuendelea, tuwe na afya nzuri. Maugonjwa kwanza hiyo iwe kando na sisi, na tuwe timu kubwa ambayo tutakuwa tunaenda kucheza na wale wengine.
Tumeonelea kwamba watu wengi hasa wanapojiandaa kwenda katika kwenda kule kufanya mazoezi na kulipa mazoezi, wengi wanapata shida kwa sababu ya zile machines, lakini nikagundua kwamba tukiwa uwanjani itatusaidia kwa sababu ile kicheko na furaha inasababisha stress mingi kutoweka. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na shida ya mwili na alikuwa ameandikiwa na daktari kwamba aanze kwenda physiotherapy, lakini alipoanza kuja hapa Aliporudi mwanzo wa mwezi huu, wiki ya kwanza, daktari akamuuliza nini kinaendelea, naona kuna utofauti. Akamwambia mimi nimekuwa jani, na akarecommend ya kwamba endeleeni vile vile.
Na zaidi ya wakulima 700 kutoka Kajiado wamefuzu kutokana na mradi wa kuboresha kilimo biashara maarufu Wezesha unaosimamiwa na wakfu wa Safaricom. Mradi huo uliofanywa kwa ushirikiano na kaunti ya Kajiado, shirika la Africa Insto Endev na mpango wa Safaricom wa DigiFarm ulitoa mafunzo ya wakulima wadogo kuimarisha mazao yao huku wakifunzwa mbinu za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika kilimo. Kulingana na mwenyekiti wa wakfu huo Joseph Ogutu, nia ya mradi huo ni kuwapa uwezo wa wakulima vijana wanaonuia kujikuza kiuchumi mbali na kupata faida. Mafunzo hayo ya miezi 18 yataimarisha mapato yao katika mazao ya kilimo pindi watakapokamilisha.
Tumefundishwa mambo mengi sana hapa. Sasa tumekuja venye utapiga shamba dawa kama mimea iko na wadudu, kama kuna kwekwe. Tumefundishwa kila aina ya madawa na tukafundishwa kama kuna watu ambao hawafai kubeba pumps kama wamama. Tumefundishwa mambo mengi. Kuna wakati ambayo mvua itaisanyesha, maragu yote kidogo mvua ikatike. Sasa tukitumia hizi masola, tunatumia jua. Tunatumia tu hizi madrips, jua ikipiga tunachimba maboa holes. Ndio tutumie hii sola itusaidie kwa shamba, hata hii sola inatusaidia nyumbani kwa security. Kwa hivyo tumefundishwa mambo ya hiyo sola ya kutoa maji chini ndio tutumie kwa mafuno yetu, ndio tuache kwenda draw.
Tumeona yale ambao wenzenu walifanya, na leo tunawasherekea nyinyi na tunawashukuru kuwa mlikuwa na muda wa kuweza kufika kwa masomo, na sasa leo mtaweza kufuzu na mtapata cheti. We are about transforming lives. Jambo kubwa zaidi ni kwamba Safaricom wanataka kuona maisha ya watu yakibadilika, ya kuweza kupanda juu. Ndio maana tunahusika nanyi katika miradi mbalimbali ambayo inaweza kuleta tofauti katika maisha yenu.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza mradi wa ujenzi wa vituo 13 vipya vya huduma za matibabu vya level 3 katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Mradi huo utakaogharimu kima cha shilingi milioni 650 unatumiwa kuimarisha sekta ya afya na utoaji huduma bora za afya. Akizungumza kwenye sherehe ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya Kiamumbi, Gavana Kimani Wamatangi aliongezea kusema kwamba vituo hivyo vya afya vitakuwa na vitanda 26, kitengo cha uzazi, chumba cha upasuaji na maabara miongoni mwa sehemu nyingine. Kaunti ya Kiambu pia inaelekea kukamilisha hospitali zingine 4 za level 4 ambazo awali zilikwama kutokana na usimamizi wa serikali ya nyuma kukosa kuwalipa wakandarasi.
Kila wadi itaongezewa hospitali zingine zaidi ya moja kuhakikisha kwamba watu wetu hawachoki pengine kutembea mbali, watu wetu pengine hawachukui muda mrefu katika hospitali zetu, na ndiposa tumekuja na huu mpango ambao kwa sasa utaweza kufaidi watu wetu ambao sasa watakuwa pale vijijini. Kuna nafasi ya mtu kukimbia hospitali kisha anarudi kufanya kazi zake.
Wako huku watasaidika zaidi kwa sababu watakuwa wakikuja hapa wanatibiwa, kama ni mashida dogo dogo wanakuja hapa.
If you can't get a health facility within at least 1.5 kilometers of where you live, the world standard, World Health Organization standard, inasema you are a person living in poverty. Mama akitaka kujifungua hapa lazima atafutiwe gari ama atafutiwe matatu ama Uber mpaka Kiambu. Kanatigwa doitu. Uende hapo, ukifika Kiambu unaenda unakutana na watu wengine wametoka Machakos, wametoka Murang'a, wametoka wapi, wameingia hiyo hospitali. Ndio nikaambia hawa hakuna ward moja hivi ndani ya hii county in the next 6 months yenye haitakuwa na a level 3 facility yenye iko na mpaka maternity. Hapa tunaweka minor theater.
Na mtazamaji, ni afueni kwa takriban watoto 14,000 wanaozaliwa na ugonjwa wa selimundu yani sickle cell kila mwaka humu nchini kufuatia uzinduzi wa mradi kwa jina Sickle Cell Afya Thabiti unaolenga kuimarisha tiba ya ugonjwa huo. Mradi huo ambao ulizinduliwa rasmi katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na wadau wengine kwenye sekta ya afya unanuia pia kupunguzia wagonjwa mzigo wa gharama ya juu ya dawa ambazo hutumika kutibu makali ya ugonjwa huo.
Things are running smoothly. In terms of access to healthcare, be it just a normal person, it's quite difficult to access quality and affordable healthcare. So you can imagine for someone who has a chronic illness which is inherited and has to live with it day by day. So the truth is we do struggle a lot in providing affordable healthcare to people affected with sickle cell.
Would like to collaborate on increasing access as well as investing in research for new treatment options to address unmet medical needs. It is our hope that the Ministry of Health, together with all the stakeholders, will prioritize the disease as a key unmet need in Kenya's health agenda.
The project also seeks to lower the cost of hydroxyurea, the essential medicine for sickle cell disease, hence alleviating the financial burden. We acknowledge that a lot more discussion needs to happen in this area, and we commit that we'll make sure that this happens and we are able to make sure that the essential medicine that is really needed for treatment of sickle cell is actually available to Kenyans as and when they need it.
Huku athari ya mabadiliko ya tabia nchi ikiendelea kuleta hasara katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, wataalamu wa masuala ya kilimo hususan mahindi wamewataka wakulima kukumbatia mfumo mpya wa kilimo. Wakizungumza katika chuo cha anuwai ya EMSO kaunti ya Nandi, walisema kwamba ipo haja ya kuweka mikakati kabambe ili kuleta mageuzi kwenye sekta ya upanzi wa mimea inayostahimili kiangazi na masika.
Ambayo inaweza fanya kwa wakati mfupi, kwa sababu mambo ya mazingira imebadilika. Tukizungumzia mambo ya tabia nchi, unaona kwamba sehemu ambazo zimekuwa na mvua ya kutosha, mvua ya hali ya juu imepungua. Ukiangalia pia mvua siku hizi haifiki hata zaidi ya miezi mitatu kama imenyesha mfululizo. Kwa hivyo tunahimiza wakulima watumie mbegu ya 624 ama 520 kwa sababu sehemu hii ya Nandi iko na eneo karibu tatu ama nne, tunasema ecological zones kwa lugha ya Kimombo, na tunahimiza wakulima kwamba Nandi inapatikana katika nyanda za kati, kwa lugha ya Kiingereza tunasema transitional, tukielekea nyanda za juu. Kwa hivyo tunahimiza wakulima kama anataka kupanda misimu miwili, msimu wa kwanza na msimu wa pili, tunawahimiza watumie mbegu kama 513 na 516.
Showcasing the current technologies in agriculture. They can come and see what we are doing as an institution together with our partners, majorly Kenya Seed. MSOS Technical is a center of excellence in value addition agriculture. We have a whole process of doing value addition. So we have partnered with our agricultural organizations.
Mboga ni pesa ya haraka. Tukipanda mboga tunapata pesa, na kwa sababu sisi tunafanya table banking, wamama hawatakosa pesa ya kuleta kwa meza, kwa sababu wameuza mboga yao. Kama wameuza hizi cabbages, wameuza spinach, wameuza sukuma, wanapata pesa. Kwa hivyo hatutapatikana na shida kwa vikundi. Tunataka kuempower kina mama na kwa ukulima wa mama wetu wanafanya, lakini tunahitaji a lot of knowledge.
Na maafisa wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya katika maeneo ya kupima uzani ya Webuye wamewataka madereva wa malori kubeba mizigo kuzingatia sheria za upakiaji ili kuepukana na mkono wa sheria kubeba mizigo kupita kiasi kinachohitajika. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kituo cha kupima uzani wa malori ya mizigo kule Webuye, naibu meneja wa mamlaka hiyo Charles Chale amesema ni kupitia kufuata maagizo ya trafiki kuhusu uzani unaohitajika ndipo barabara za humu nchini zitasalia thabiti kwa muda mrefu na kuzuia ukarabati ambao unagharimu fedha nyingi.
Aidha, Chale amesema kuna haja ya serikali kuzingatia iwapo inapaswa kuongeza vituo zaidi vya kupima uzani ili kupunguza msongamano wa malori kwenye kituo hicho.
Kuna barabara ambayo tuna classify as the main artery roads. Kuna hizi ma A1, A4 nini. Those ones fall under the category of the East African Act. So kwenye hizo mafine hizo zina, once gari imepimwa mahali kwa weighbridge, inachajiwa in US dollars, because tumejaribu kuungana na wenzetu wa Tanzania, Uganda, South Sudan tukuwe na sheria moja. So that one we used what is called the East Africa Community Act. And to make it easy, it is charged in dollars. So dereva akishtakiwa, ile risiti yake itatoka kwenye dollars, lakini itabadilishwa kwenye pesa ya Kenya at the rate of the current time, na hivyo ndio watalipa faini yao.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Beldin Waliaula, kuwa na jioni njema.